Wamechoka, wote wamechoka. Mimi niliowaacha wote wamechoka, wote wamechoka, wamefukuzwa ziwani, walikuwa wanapigwa mpaka risasi,
Mimi sijatolewa namba 3.
Walikuwa wanapigwa mpaka risasi. Anakwambia hii sehemu ni yangu, hamna kuvua. Mtu wa Mwanza hapa aliyopo, unaweza ukaniandikia comment, hii kitu ipo. Fikiria ubinafsi. Ndio maana tunataka katiba mpya, vijana warudi kwenye ajira zao. Muulize mtu kwenye mashimo ya dhahabu watu walikuwemo, kwenye masamaki, yani tulikuwa tunaishi fresh. Muulize mtu yoyote. Lakini leo ni maskini tupu, wamebakiza watu watatu wanne tu ziwa zima, ziwa zima, si Gitana sina nani, ziwa zima wanamiliki wawili. Zamani kila mtu akiwa na kiboti zake na kanjini anaenda anavua samaki, anakimbiza pale Mwanza South pale kulikuwa kuna wanauza masamaki pale, unapanga foleni, unauza sangara zako tisa 10, sato unapeleka sato zako unarudi na mkwanja. Saizi kila kitu hakuna, hakuna. Muulize mtu, vijana walikuwa na hela, walikuwa weekend tunaenda yani ni matanuzi juu ya matanuzi. Hakuna mtoto aliyekuwa apiti chenga wa Kiarabu watu mpaka walikuwa wana mademu wa kidosi, hela ilikuwepo. Leo mnakula kwa macho tumakina Wema Sepetu si makina nani hayo tumeangalia tu kwenye ma TV. Zamani vijana walikuwa wanavuta mizigo, hawa wakina Sinta walikuwa wanacheza kaole, walikuwa wanakuja vijana wa Mwanza wanakula mizigo. Hela ipo, hela ipo. Hawa mademdemu walikuwa wanachezesha kaole, walikuwa wanakuja wanaliwa tuna majamaa ya masamaki. Leo hamna kitu, leo hamna kitu. Wanaokula mizigo mizuri ni wabunge, mawaziri, watu binafsi. Saizi mnapita tu mnaangalia mpaka makina Wema yanakongoroka makina Irene Uwoya mpaka mashavu yamerudi, mnayaangalia kwa mza kudalaleki. Wakina Sinta walikuwa wanakuja Mwanza, yule Sinta Eh? Kwa sababu nini? Umaskini, hamna hela saizi. Muulize mtu aliyekuwa anakaa Mwanza atakwambia tulikuwa tuna nani? Tulikuwa tuna enjoy. Madada wanaosoma chuo cha sauti kule walikuwa wana enjoy, vijana wana hela na wanafanya kazi, sio kwamba walikuwa na nini kama matoto ya Dar es Salaam haya yanayotoa tigo. Walikuwa wanapiga kazi, mtu ananunua mashine zake mbili, anaingia na kaboti kake, anaenda kuvua. Mtu ananunua huyu, alikuwepo mchezaji nimecheza naye mpira mimi, nimecheza naye sana huyu, anaitwa Clement Kaabuka, kama mnaweza mkamkumbuka wengine, alicheza Simba, nimecheza naye yule na nimekuwa naye pamoja, tumekuwa pamoja mwaka mmoja, tumecheza mpira pamoja. Baadaye mimi nikajiingiza kwenye biashara, yeye mwenzangu aliendelea, ananifa na Clement Kaabuka alipataga usajili Arabuni huko huko wanakocheza kina Ronaldo miaka hiyo, pigwa hela za naye akaja kanunua mameli manini, vua masamaki humo, eh? Akaajiri vijana wengi, watu walikuwa na hela, watu walikuwa na pesa. Saa hizi wamefilisika wote wote wote, ni agieni mwalimu, kwa sababu ya serikali mbovu. Hela zote anachukua kina Abduli, kina Liziwani, kina nani, zote vijana wale wa kawaida hawana. Lakini zamani hao nao kuambia ni watu wenye familia maskini tu, watu wenye familia maskini tu wanatengeneza hii serikali. Tuitoeni, tuitoeni hii serikali, wale vijana warudi kwenye hali zao.
Unaweza kukuta
Hata Arusha huko nasikia kwenye Matanzanite na wenyewe walishanyonywa hivyo hivyo. Fred Williamson kule kwenye maarmasi watu walikuwa wengi, Fred Williamson pale Mwadui, mpaka kulikuwa kuna timu ya mpira pale, watu tulikuwa tunajisogeza mpaka kule Mwadui, watu wana hela, vitu vyote vilikuwa wazi, vimewachia majina haya ya kuchambua pamba kwa mpaka kuna timu pale inaitwa Malampaka, mnafatwa Mwanza huku mnapewa mahela. Vijana wote wa Mwanza walienda kucheza mpira pale Malampaka, wana pesa. Majina ilikuwa nafanya kazi yako wapi leo? Watu wote ni maskini kwa sababu ya CCM. CCM yote hela wanachukua wenyewe. Hebu fikirieni, Kanda ya Ziwa vijana walivyokuwa na pesa, mliopo hapa wa kanda ya Ziwa, wengine mnazisikia tu zimekuwa story tu, mnauza maplastiki tu, hamna lolote. Sisi tulikuwa tunauza mpaka mabondo yale ya Masangala, yale mabondo yale tunauzia Wachina. Nyie wengine mmekuta hamna kitu. Andamaneni, andamaneni, mtoe mje mle bata kama tuliokula sisi. Andamaneni Mwanza, andamaneni, kuna hela pale, mje mle bata tuliokuwa tunakula sisi. Tulikuwa tunauza mabondo, unakaa nayo ndani. Mchina anakuja unamuuzia gunia 10, 20, watu wana hela. Sasa hivi kila kitu magendo, umekamatwa. Hii serikali ikitoka, ile hali ya zamani itarudi. Muulize mtu, hii nimewapa tu introduction watu walivyokuwa na enjoy. Lakini hebu angalieni saizi vijana wamepauka. Yani hata mimi hapa pamoja na umri wangu nikisimama na Yanki wa miaka 20 zinaonekana ngoma draw. Wamechoka mpaka mashavu. Nilikuwa namuona yule anahojiwa juzi anadai amemaliza form 6 kachoka, yani mimi tazani kakaangu. Hebu fikiria, hawa watu watoeni, hawa watu watoeni. Nimewaambia hivyo vijana, labda niwatie hasira kwamba kumbe wakitoka tutapata tena mapesa, mtapata kila kitu kitarudi vizuri. Wale waliolichukua ziwa, yani jamani, kwenye ziwa mle watu wamo watatu tu, wakati zamani ilikuwa vijana karibu hata elfu ngapi humo kwenye, kila mtu na boti yake. Ziwa tulikuwa tunaenda, watu wanaenda kuvua masamaki, wanaenda wanauza, unapanga foleni pale, wa Holanzi wanachukua samaki wanakimbiza Holland. Ndege ilikuwa inatoka Amsterdam to Mwanza, bonge la ndege linakuja pale, watu tunapanga foleni kwenda kuuza pale Mwanza South. Yani mimi nakumbuka vizuri sana, nakumbuka vizuri sana. Hata marehemu babangu wakati anakaa Nyakato kule, kuna kipindi walimchukua kwenye kampuni akamwambia, mzee, sasa umestaafu mambo ya uchungaji, njoo hapa. Mzee wangu ashafanya kazi huko, akapewa kazi ya kukaa tu ofisini tu, kukaa ofisini tu. Nadhani alihudumu kama miaka 3 4 hivi, akawa amechoka, anakula bata tu, akawa anakula bata tu, mzee wangu anakula bata tu. Kulikuwa kuna likiwanda pale Nyakato pale, akawaingiza ndugu ndugu mle wa ndugu zake huko Wakoromije kibao, wengine mpaka leo wanafanya makazi bado, sijui kama bado ile kampuni lipo. Na mimi sikutaka kwenda nilikuwa sipendi kazi za kukatakata masamaki. Waliingia ndugu huko Koromije kibao pale, sijui wa Mwanza mnajua Nyakato kama bado ipo, mimi sifuatilii sana. Watu walikuwa na pesa. Kwa hiyo mimi niishie hapo. Hii nilikuwa nawapa taarifa kwamba tukiitoa hii serikali bata litarudi. Nyie vijana wa Mwanza, bata litarudi. Tutoeni bata liko pale pale tukiwatoa. Lakini mkikaa hivi hivi mtagawiwa sana hiyo bukubuku, mtachoka. Kwa herini.
Watanganyika jamani, tuvae ujasiri sasa kwenda kukomboa nchi. Uncle Cliff hapo kashaongea mambo mazito sana. Sasa ni wajibu wetu sisi kuamua sasa Tanganyika yetu ibaki kuwa ya uchawa au Tanganyika yetu tuirudishe mikononi mwetu. Tuvae mioyo ya ujasiri, tujikane kwanza. Tunapoenda kufanikiwa hakuna kurudi. Jikane kwanza, yani ashumu kwamba wewe ulishakufa, kwa sababu tayari wanachofanyiwa watu ni kama ni kuua tu yani. Kwa sasa wewe ukibaki ndani ni sana kwamba umekufa. Tuvae ujasiri wa kwenda kukomboa nchi tarehe 7 mwezi wa 7, hakuna kurudi nyumbani. Cha kwanza sasa hivi lazima uanze kufanya mazoezi madogo madogo, footwork, tembea hata kilomita 5, kilomita 2 ili kutengeneza mwili uwe na stamina. Unapoenda kule unaenda vitani, usiende kilele mama. Tunaenda kupambana kwa ajili ya kuikomboa nchi. Mimi ninachotaka kusema tu kwamba kiongozi hapa Cruz anachokisema ni kweli. Nchi hii inataka kuwa ya wachache. Nchi hii inataka kurudi kwenye ufalme, kwamba mtu fulani sasa akishasema basi ndio nchi imesema hivyo. What is this? Kwa lazima sasa vijana Gen Z mvae ujasiri wa kwenda kupambana kwa ajili ya kukomboa nchi yenu. Hii ni nchi ya kwetu sote. Tunao wajibu wa kuhoji jambo likiwa tofauti. Tunao wajibu wa kutoa majibu ambao yanatakiwa kutolewa.
Tunao wajibu wa kukosoa pale panapotakiwa kukosolewa. Sasa kama tukiendelea kuogopa ili nyinyi muendelee kunyamazishwa, basi wale watu waliokufa wakisema kwamba jamani, msirudi nyuma, tumewasaliti.
Oya, shimbo mnajishauri sana, ndawa zipo hapa. Na kukamata na kukamua hapa mpaka unanunua ndawa. Hii sasa mimi naogopa mkanda wewe. Mimi nakata kucha sasa. Hizo.
Labda kama anamaanisha hivyo, kama anamaanisha hivyo sawa.
Shindana na raia. Yaani serikali inashindana na raia wake afu ikashinda. Serikali haiwezi kushindana na raia ikashinda, haipo hiyo duniani. Yeye anaongea ni upuzi.
Katiba inasema mamlaka yote yako chini ya mwananchi, alafu wewe mpumbavu mmoja unaongoza wa nyumba 10 za mkoa mmoja, unasema na hao wenyewe wenye mkoa wao hawakutaki kwa asilimia 100. Unasema mauaji ninayoyafanya mwezi 29 nitafanya mauaji yani zaidi ya yale mara 100. Alafu namwambia mtu mwenye akili timamu kama sisi, kumara mamake walai. Oya, mimi asubuhi nimeenda mpaka pale alipo pale alipozungumzia. Nikaangalia kasa, jamani, hizi drone hazipo kweli. Mkunda yuko ndani humu. Ningepita na oya. Muda mwingine jamani.
Ungempiga hata na jiwe la uchongo babake. Ah, mimi jamani, watu kama hao nikikaa nao karibu mimi watanifunga.
Alafu anakuja kutisha, anatisha
Mimi nilivyokuwa na hasira naweza akamtia jiwe.
anatisha Watanzania akasema mimi ni yani hamjauliwa ipasavyo, mwaka huu mkirudia tena mtaua. Aise. Kwa hiyo tunasubiri nini jamani? Tuende tumuonyeshe kwamba sisi
Watuue. Yani mimi naamini kabisa, mimi mwenzenu sio wafiti jamani, wanaharakati mimi nawaambia kabisa,
Kamuona ke Ushindi anaelewa.
na
mimi nawaambia kabisa, tarehe 7 mwezi wa 7,
Ushindi wewe ground unaelewa. Chalamila atamuua nani?
ya kuna
mimi nachoomba
Atamuua nani Chalamila?
msimu
tarehe 7,
Yaani atamuua nani?
huu watazika wengi, kwa mama yake watazika wengi.
yani wasisubutu hata mara moja kutoka labda tufanye maandamano ya amani. Mimi sitaki hicho kitu.
Tutasagana, tutasagana, tutasagana mwaka huu mara mamake.
Yani mimi nataka waanzishe, yani mimi nataka waanzishe hasa kumala mamake, afu ndo wataisoma namba. Cha muhimu kama tunavyosema jamani, wanaharakati, watu ambao wako ground,
Na asikimbie Chalamila, usikimbie mbwa wewe, maana unajifanya unaongea ongea upuuzi tu hapa.
mpelekeni salamu zake. Wanakimbiaga hao, wanakimbiaga wote, yani wanakimbiaga, yani alafu wakikimbia hawasemi wanakimbilia wapi, yani wanakimbiaga wote.
Alafu nimetoka kuambia watu waliokuwa wanawahutubia ni wafeki.
Nguvu zenu na sisi tunakuja na nguvu zetu vile vile.
Anawalisha sumu wakafanye kazi, alafu yeye anakimbia na waachia msala, alafu nyie ndio muua. Acheni ujinga. Anataka kuachia kafara huyu. Mimi nawaambia nyinyi. Mnakaa tu kwenye vikao
Wajichanganya wasema ingieni ndani, amani, tutengeneze amani. Kuma na mama, hakuna mtu, hakuna raia kuingia ndani. Hakuna raia kuingia. Yaani tutakuwa hatutulii. Yaani unaweza tutamtafuta, yani tukikosa hata tofali la kuishi, bora tutembee nalo, hata bata naoishi tutaling'oa, tutembee nalo begani.
Yani safari hii wao wanashindwa kukijua.
I say.
Safari hii ya nani ushindi?
Wanarutisha.
Safari hii wao wanashindwa kujijua, yani wanashindwa kujua kama vijana wa safari hii tumeendelea, tuna elimu kuzidi wao, wapumbavu, hawana akili. Na safari hii ukiangalia dunia ina kila kitu, umeelewa?
Ingieni ndani. Sasa wewe mwanangu, ingieni ndani, watoto polisi wawafungue milango.
Yani wao hawamna kitu chochote ambacho wanaweza wakakifanya dunia isijue au watu wasijue.
Kwani
Safari hii tunaenda mpaka na kamera zile za nani, yani safari hii tuna mpaka kamera za kuvaa miwani.
mwezi 29 walifanyaje?
Yani unaona kama mimi nimevaa miwani, kumbe mimi nakurekodi. Yaani wanangu, safari hii tumejipanga. Safari hii tuna mpaka miwani zile za kamera, tuna kamera za kwenye mashati, tuna kamera za kuvaa zile za kutundika. Yaani safari hii tumejipanga kila tukio, yani kwamba wao wanavyotu
Lakini kingine watu ambayo watakuwa ni target, mnatoa location. Kwa mfano huyo Chalamila, mnatoa location kwamba Chalamila yu anapatikana sehemu fulani, familia yake sehemu fulani, ili kwa sababu wengine tutatoka mikoani kuja huko, sasa hatujui kuhusu location kwamba ni wapi. Kwa hiyo ingekuwa vizuri mna Wakati mwingine mnatoa location kwamba Chalamila anapatikana huko.
Ah, tuwezi. Hayo mambo nani wewe nani Sokwetu.
Wanakimbiaga hawa mzee, wanakimbia hawa, ni kudili na mali zao, hawa
Hayo
Yeah.
wanakimbiaga.
mambo ya chini ya maji hayo. Hizo mambo zote hizo intelijensia zote chini ya maji. Wewe kama uko Discord, kama uko na nani, hizo taarifa zote tayari zinasambaa sasa hivi. Yaani hao tunadili nao.
Sawa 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 sawa.
Umeelewa? Kuna vitu vingine hatuwezi kuviongelea hapa. Na sisi sio wapumbavu, sio wajinga kama wanavyodhani wao. Sisi yani tumewazidi akili wana wanavyozidi wanavyohisi kama sisi wapumbavu tunakaa kwenye mitandao tunapiga kelele.
Mfikieni tunaye wasengi twende hashtag hapo 77 tunatoka. Chap chapu, twende chini 77 tunatoka, sio tunapiga tu, tunapiga nondo za bure.
Siku ya tukio
Twende chini unaandika 77 tunatoka.
Hawa lazima tuwawashie moto tarehe 7.
Wasenge nini nyie? Hakuna nondo za bure hapa. Kuna nondo za bure. Tap tap, andika chini hapo 77 tunatoka.
UVCCM kabisa.
Tanzania, Mtanzania umemsikia Taila Chalamila, njoo juu kwanza Mtanzania, hemu njoo kwanza, mpe nondo zake. Hosti mchungulie huko Mtanzania.
Tanzania ndio naamka ni maana nilikuwa simuoni mtandaoni. Tanzania panda juu, maana kana ndo naamka.
Nini huyo Kuma?
Alafu wewe Mtanzania, nimetoka kumwambia, nimemwambia
Tanzania bwana, hongera.
Walete kati.
Saudia, Saudia, jana Mtanzania ameaga na lala,
Eh,
Lete kati, lete kati.
amesikia sauti ya Sabii akapanda tena juu, atuambie.
eh. Haki ya Mungu.
Tanzania labda hajamsikia. Ngoja niwasikilizishe jamani, ngoja niwasikilizishe kwa wale, kwa niaba ya watu ambao hawajasikia, hawajamsikia huyu mpumbavu.
Fanyeni
Kwa Mtanzania we anazurura huyo kashakuta huko. Mtanzania hata hujaisikia.
Kwa sababu mmeona pia hata kwenye mitandao baadhi ya watu wanatamani kuleta chokochoko kwenye mikoa yetu, na kwa bahati mbaya sana nguvu ambayo huwa inatumika katika kulinda amani wakati fulani huwa ni ya kawaida. Sasa nimeona pengine kwenye kikao hiki nije pia niwaeleze kwamba nguvu ambazo zitaendelea kutumika katika kulinda amani pengine inawezekana haijawahi kutokea wala kuonwa katika kipindi chote,
Msenge wewe, nguvu gani mtatumia Kuma wewe?
na kama inawezekana wengine wakadhani kwamba kuna nguvu iliwahi kutumika mahali, kwenye kikao hiki nataka nikuthibitishie yalikuwa ni majaribio tu ya kutumia nguvu kulinda amani, kwa maana
Na Wasenge nao wanapiga makofi mama yake ala hii nchi.
yenyewe halisi ya ulinzi wa amani itaanza kujionyesha taratibu kadiri mwenyewe anapokuja kwetu.
Da! Hii nchi jamani, tuna watu wengi wa kudili nao.
Kwa hiyo ndugu washiriki, nianze na agenda yetu ya kwanza.
Sitaki hata kuiendelea. Mtanzania umesikia na kwa wengine wote.
Tanzania twende kazi hapo, kazi hapo, ikabidhi kijiti hapo,
Hii clip tunayo, yani hii clip tuna, yani hii clip
sasa, sasa Tito
nondo zake,
Kwa hiyo amethibitisha
huyu
nondo zake.
kwamba ni
Ngoja kwanza, Tanzania nataka kuongea.
nani, yani nguvu bado ni zile zile walizotumia, eh?
Mtwara, subiri kidogo.
Watanzania tu, eh.
Kuma huyu Kuma anataka tuambie kwamba hii nchi ni ya mkundu wake, yaani kwamba hatuna haki ya kuingia barabarani. Huyu Kuma tutokeni, tutokeni kwa wingi, yaani Kuma tutoke kwa wingi. Tena Dar es Salaam inatakiwa tufanye mafuriko. Kitu cha pili, nafurahi sana kwa kuanza kutoa vitisho kuwapandikiza wananchi hasira. Hichi kitu nilikizungumza jana, hii kitu nilizungumza jana kwamba kuna watu walikuwa wanamlaumu Mwandambo, nikawaambia sikilizeni, tunataka matahira kama Mwandambo yajitokeze mengi, yatusogezee, yatupromotie maandamano yetu, yawape watu hasira. Sasa msiumie sana, pengine mtumie hii nafasi ya kushukuru huyu Kuma kuwatangazia maandamano yenu. Wasi tunaweza kupiga vinanda au makofi. Narudia.
Kabisa. Yani hapo ndo amepiga. Yani hapo katupeleka mjini vibaya vibaya.
Washikaji, sijui mnanielewa? Comment section mnanielewa?
Kupata, tunakupata, twende nao.
Pengine msiumize mioyo yenu, msiumize nafsi zenu, kwa sababu sisi TikTok tunaoongea ni wachache, tuko 112 na hii nchi na vijana zaidi ya vijana milioni 30 mpaka 40. Kwa hiyo pengine tunapiga nondo hapa, kuna wengine hawajawahi kujua hata hii live iko wapi. Kwa hiyo huyu Kuma kwa sababu hana elimu za kimtandao, hana elimu za kiintelijensia za kimtandao, kwamba ukikipondea kitu ndo unakitrendisha, ukikizungumzia kitu ndo unakipeleka mjini. Kwa hiyo tofauti na kuumia kwa nini ametoa hiyo kauli au hivyo vitisho vya kisengesenge, inabidi tufurahi kama wanaharakati kuwa anatusaidia kuwapa wananchi hasira, kuwajaza wale waliouliwa mandugu zao hasira, kuwajaza wale waliotekewa ndugu zao hasira, kuwajaza wale walionyang'anywa mali zao, viwanja, ardhi, mashamba hasira. Kwa hiyo huyu Kuma ametusaidia sana. Tena ikiwezekana tukimpata tutampongeza na chai tutakunywa naye. Chalamila, Kuma na mama yako tunakushukuru kwa mapenzi yako mema kwa wanaharakati. Narudia, Chalamila, Kuma na mama yako leo Jumatatu tunakushukuru kwa mema yako kwa kututangazia Sabasaba. Na mimi ninapenda makuma kama haya jitokeze mengi. Jana alianza, juzi alianza Mwandambo, nikawaambia msilalamike wanaharakati, furahini. Mwandambo zaidi ya watu mpaka 30,000 mpaka 100,000 200,000 washapata ile trending, washakasirika na wengine. Leo kaongea huyo Kuma Chalamila, zaidi ya watu milioni 1 watakaosikia hiyo kauli, 700,000 na kitu mpaka 800,000 watapatwa na hasira sana, na watataka wamuoneshe kwamba wananchi ndo kusema nini, ili kuiumiza hiyo kauli yake aliyoitoa. Kwa hiyo wanaharakati tulioko hapa tuwe smart, tuwe smart sana tunaposikia kauli kama hizi. Kwetu sisi zinatuumiza, lakini kwa upande wa pili zinatusaidia kuwaamsha Watanganyika waliolala. Pia hii kauli imeenda kuanza kuzima trending ya Wema Sepetu ya mimba. Hii kauli itazagaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii kauli itazagaa kuliko tena mimba ya Wema Sepetu na mtoto aliyozaa. Kwa hiyo mwisho wa siku ushindi unarudi kuwa kwetu. Kwa hiyo tuwe smart. Mimi nashukuru na niwaondoleeni hofu, niwaondolee wasiwasi, niwaondolee unyonge, niwaondolee uoga, niwaondolee upweke, kwamba hii kauli aliyosema huyu Kuma Chalamila mwenye uharaza, wenye matobo matobo, madoa madoa kama liswara, hii imewasaidieni nyinyi wanaharakati, hii imewainueni nyinyi wanaharakati, hii inaenda kuwaletea ushindi nyinyi wanaharakati, kwa sababu watu watapata hasira, watu watakuwa na hasira, watu watataka kumuonesha yeye na watu nini kipi kikubwa, watu watataka waitumie hii kauli kuthibitisha. Narudia tu kusema kibibi kile kimama Samia, sijui kimama tena, nisiseme kimama kwa sababu mama yangu yupo hai. Yule Samia Maraya alisikika akisema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Raia waliandamana wanasema hii ndo nywinywinywi sasa, hii ndo nywinywinywi. Raia walitoka kwa wingi, kauli yao mdomoni iliyokuwa kubwa ni nywinywinywi. Sasa na hii ya Chalamila, raia watatoka wengi mno, wengi mno, watasema leteni, tumieni hizo nguvu zenu, mtuweni nchi nzima. Sijui mnanielewa washikaji zangu. Mfurahieni mnapoona matukio kama haya, maviongozi matahira kama haya ambayo sio maviongozi halali yanapojitokeza kuanza kujibu sisi wanaharakati, furahieni nguvu yenu kwamba ni nzito mpaka inawatetemesha. Wanaweka mihemko, wanazima akili, wanawasha mihemko. Chalamila ni Kuma kazima akili yake, kawasha mihemko. Sasa amewasha mihemko, anatusogezea ushindi karibu. Sijui mnanielewa?
Makumakuma kama hawa wakijitokeza 100, nchi tunaichukua. Chalamila, tunaomba waambie na vile vikuu vya wilaya vyote vijitokeze, viseme vya kina nani, kale kajamaa ka Kisarawe kale kenye tu viungo tuchache tuchache, kana mkono mfupi, kana sijui shingo hana mbavu zilizokamilika, meno yenyewe nusu. Tunataka tu wakuu wa wilaya kama uto tujitokeze, tunataka tu akina Mlilo tutoe vitisho, mtusaidie kutoa watu barabarani. Yaani mimi ninafurahi tena, nasubiria kabisa na speech. I say, kaka, usitume nani hapa, usitume link. Usiweke link hapa comment section, usiweke link. Mkombolero, makombolero, sijui makombolero. Ah, ni mwenzetu, msimute. Ni mwenzetu huyo, namuonaga, ila asiweke link hapa. Ni hatari sana.
Nimeimute hapo, nimemrudisha, nimeisafisha ile link.
Usiweke linki yoyote hapa, hata kama ni ya kwetu, hata kama inatuhusu sisi, usiweke. Na nyie mlioko hapa msibonyeze linki yoyote ile utakayotumiwa DM, maana mimi nimewahi kutumiwa linki si chini ya 20. Nimewahi kutumiwa linki wananiambia jinsi ya kujifunza mabomu. Nimewahi kutumiwa linki jinsi ya kujifunza kutumia kutengeneza mgobole. Nimewahi kutumiwa linki sijui ya grupu la nini. Hayo yote wanataka ukibonyeza tu ile linki wanapata rahisi taarifa zako zote za kimtandao. Kwa hiyo msibonyeze linki yeyote ile, mwanaharakati, tuweni smart. Familia hii Saudi Arabia isiwaume, hii muifurahie. Hii muifurahie. Tuko watu 123 hapa Tanganyika na watu milioni 70. Sasa watu milioni 70 watapataje taarifa kwamba kuna maandamano? Ni lazima watusaidie kupromoti. Wakianza kutoa milio kama hii anayotoa, hii ni milio, ndo promotion inakuwa kubwa ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo host, piga vinanda hapa comment section, natakiwa nione comment zinapanda za makofi na za kufurahia na za shangwe na vigeregere. Msinungunike mioyoni mwenu, msiwe na hofu, msiwe na maumivu, kwa sababu hakuna maumivu ya speech ya mtu yoyote wa CCM yatakayouma kuliko vifo vya ndugu zetu 15,000, kuliko utekaji wa ndugu zetu zaidi ya 2,000. Speech zao sisi hazitatuumiza kitu chochote. Niwaambie tu ndugu zangu, sisi tumeshakomazwa. Mbiringe mbiringe tulizopitishwa na CCM, tumekomaa kisaikolojia, tumekomaa kimikakati, tumekomaa, hatuogopi kifo wala kitisho wala chochote. Yaani tunataka nchi. Yaani sisi tunataka nchi. Warukeruke, wajambe jambe, wafirane firane, wafanyeje, wachunguliane mikudu, tunataka nchi. Wamtoe heti Tundu Lissu jela, walete kumpindua Samia sijui nini, mapropaganda kibao. Sisi hatutoki kwenye reli, tunataka nchi. Tukilala tukiamka ni nchi, tukikaa ni nchi, tukila ni nchi, tukiwaza ni nchi, tukifanya shughuli zetu za kila siku ni nchi. Tunataka nchi. Sijui mnanielewa washikaji, tunataka nchi. Hata ikatokea kesho Chadema imewasalitini, imeenda kuliziana, imekubali kwamba mambo yaishe, sisi ni wananchi, tunataka nchi. Sijui mnanielewa miamba? Oya miamba, mnanielewa? Tunataka nchi. Wajambe jambe, waliziane, wafanyeje, wasogerezane, waoane, wafanyeje, walete mapropaganda, wafanyeje, watishe, wajambe, walete katiba mpya, wamtoe Lissu, wafanyeje, watoke Ikulu. Tunataka nchi. Walete katiba mpya, hatutaki katiba kutoka kwenye mikono ya wauaji. Katiba raundi hii tunaifata sisi wenyewe. Sijui mnanielewa? Tunataka katiba tuichukue mikono salama, hatutaki kuichukua katiba kwenye damu. Sijui mnanielewa wanangu? Tunataka nchi. Mzee Warioba, kaa hapo, tunakupachika kwa muda wa mwaka mmoja. Kaa hapo, shikilia nchi, uchaguzi uandaliwe, vyama vilivyofanya maovu vifungiwe, viongozi wote machoko kama hao akina Chalamila wote watiwe ndani, mijinga mijinga yote iliyoumiza ili taifa itandikwe ndani. Halafu sasa nchi tulie kwanza, halafu tuingie kwenye uchaguzi ulio wa haki na wa huru. Mnanielewa wanangu? Tusitoke kwenye reli. Yaani Trending yoyote isije kutoa kwenye reli. Sijui mnanielewa. Propaganda yeyote ile isije kutoa kwenye reli. Hata ikatokea leo Samia ametiliwa sumu amekufa, Nchimbi amebaki pale anaapishwa, usisubutu kupiga vigeregere. Wewe lala, amuka, sema tunataka nchi, kwa sababu bado ipo CCM pale, bado ipo CCM pale. Miaka 5 hii labda huyo Nchimbi anaweza akawafanya mkafurahi, akawafanyia mema miaka 5 hii, akija kutoka akaingia mwingine kwa mamake, wembe ni ule ule, kwa sababu CCM haijawahi kubadilika. Tunataka nchi. Wauane, watekane, wafanyeje, wafirane, wamuue Samia, wamweke Nchimbi. Tunataka nchi. Wawakamate, sijui mkuu wa majeshi ashike, ambaye ni wa CCM amepangwa kuwekwa pale Ikulu. Chochote kile kitakachokuja, kama nchi haitarudi mikononi mwa raia wenyewe, hicho kituhusu. Wanangu, tunataka nchi, tunataka nchi na lazima tupate nchi, na hii inatakiwa tuwajaze Watanganyika hasira ya hii. Tuwaambie Watanganyika, msitolewe kwenye focus wala reli yeyote ile. Mkikaa, mkiamka, mkilala, mkifanya shughuli zenu, daini nchi kama Nyerere alivyofanya. Wazungu walikuwa wanampeleka hivi, wanamrudisha hivi, wanamtafuta, wanamsaka, wamuue. Nyerere alichokuwa analilia ni nchi. Sijui mnanielewa? Na ndio maana mmeipata nchi. Idi Amin alitaka mkoa wetu ule wa Kagera ule wote auchukue ule kwa mamake kule, lakini Nyerere alifanya yote, akasema hakuna nchi, nchi iwe salama. Wanangu, tunataka nchi. Hawa mayuvi CCM wanao kunyakunya hawa visambu visambu vinatoka toka mikunduni, wasenge nyinyi, tutawakombolea hiyo mikundu kwa mamake. Si mnafirwa kila siku nyie? Tunakwenda kukomboa nchi yetu na tunaenda kukomboa mikundu yenu. Sijui mnaelewa wanangu? Sijui wanatuelewa wasenge, lakini hao kwa sababu kwenye kifungu cha CCM, kwenye kifungu cha katiba ya chama ya CCM kuna kifungu kikubwa kimewekwa pale kwamba ili uwe mwana CCM, ili uwe UV CCM, ili upate cheo chochote CCM, kuanzia serikali za mtaa mpaka wapi huko, ni lazima ufirwe kuonesha uaminifu. Yaani ni kama kiapo. Sasa kama mnafirwa, kwa nini tusiwakomboleeni vinyeo? Kwa nini tusiyakomboeni hayo mavi yenu hayo myamwage chooni, msiyamwage guest? Au mnaonaje wanangu? Tuwakombolea hao vinyesi kuliko wanye guest. Ni bora wakanye chooni, bora wakanye chooni, kwa sababu shoga hawezi kusimama imara mbele ya wanaume walioshiba, wanaume ngangali, wanaume oi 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 tuliokaza. Shoga hawezi. Shoga hata kipande cha tofali hawezi kunyanyua, atawezaje kukomboa nchi? Muda wote anapanua miguu anawekwa, muda wote anainama anapulizwa tu huko nyuma, anatemewa mate, wanashona. Huyu atakuja kukushauri nini? Zaidi zaidi atakuja kucomment tutakufira, kwa sababu anafirwa. Kwa sababu anajua uchungu wa kufirwa, anajua ladha ya kufirwa, anajua maumivu ya kufirwa. Ni lazima aje hapa chini ya comment, watokeni tuafire. Oya, nye ndio mnafirwa, mnajenga mpaka magodauni ya kufirana kwa mamake. Tunakomboa nchi na tunawakomboleeni mikundu. Mikundu yenu iko rehani. Hilo linajulikana. Kuma maezenu, makuma mamake. Wasenge nyinyi kuma mama zenu. Nchi inateketea, nyinyi mnakuja hapa, tutakuchukua, tutakupata, njooni tuwaue. Kuma mamake. Nyinyi, yani mimi ndo maana siku hizi nimekuwa mtukanaji sana kwa sababu sikuwa hivi. Nimekuja kugundua ma UV CCM hayataki lugha laini. Hawasenge tubadilisha sana kwa mamake. Watu ambao tulikuwa wengine warokole, wengine tulikuwa Wasabato, wengine Waislamu, nginja nginja. Sasa hivi tunatukana kwa mamake, wala hata tujali. Mmetujaza makasiriko nyo wasenge. Leo hii napiga nondo na lala, namuona Muliro dirishani anachungulia. Leo hii mtu nararu na watu nafukuzwa na mafwere. Linakufukuzia kabisa, linakwambia huyo huyo akamatwa akamatwa akafirwa akafirwa. Unaamka usingizini, unaamka kupumzika.
Kwa sababu yenu ili tuwakombolee mikundu. Alafu mnakuja hapa mna comment usenge. Oya wanangu wanaharakati. Oya awasenge wakijaja comment section ikibidi tukaneni kumamamake. Tumia lugha yeyote, adui achaguliwi silaha kumamake. Tena ya matusi ndo yanaoingia vizuri awasenge hawa kumamamake. Mkrekodi mkapeleka Insta rekodini, I don't care. Amakuma matusi na yenyewe anawaingia. Kwanza sisi majenzi hatufagilii. Sisi hatufagilii. Oya sisi majenzi. Oya wewe kama unajua mtu mzima mzee hapa tupishe, ulishindwa kukomboa nchi. Muda wetu sasa hivi sisi tumevurugwa. Oya tumevurugwa. Mungekuwa mnajua ustaarabu, sijui mnaogopa matusi, mngekomboa nchi tokea mwaka 2000 huko kwa mamake. Oya acheni tuwakombolee nchi, msituchagulie silaha za kushona maadui. Oya oya tunaoenda ground ni sisi majenzi kwa mamake. Neno kuma yani ni kama chakula tu, kama bigijii tu tunatafuna kwa mamamaye. Oya we, hatutoki kwenye foleni, hatutoki kwenye foleni kwa mamake. Watuyumbishe wafanyeje, hatutoki kwenye foleni kwa mamake. Oya, tuko kwenye foleni, lazima nchi kwanza. Tukilala, tukiamka, tukikaa, tukifanyeje ni nchi. Asanteni sana wanangu kwa kunikaribisha. Chalamila kuma na mama yako Jumamosi mpaka Jumatano.
Tito, hivi nani alikuwa anaongoza huyu?
Zamu yako kuongea hiyo ni nilikuwa wenyewe. Alikuwa hapo Sabria hapo naye sijui amekimbia. Mdako Gwajima, twende kazi.
Tito, da, kuanzia jana na leo siko sawa. Matosi sisi ananitesa sana. Ila sio kesi, ngoja nipige. Matosi sisi ananitesa ila sio kesi. Ngoja nipige nondo chap chap. Alafu tutaendelea.
Okay.
Okay. Watanganyika tumebakiza siku chache sana kuingia kwenye Sabasaba kwa ajili ya ukombozi. Hatuna choice nyingine. Mimi siwezi kulala ndani jamani. Wewe na mimi usilale ndani. Na tusiachie ukombozi. Unajua sisi Watanganyika tulikuwa tushalishwa sumu kwamba kupambana au siasa ni jambo la watu wachache, kwamba ni jambo la Lissu na Heche na nani. No, no. Kila mtu tunahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunalipa kodi, tunafanya kila kitu katika nchi yetu. Kwa hiyo Watanganyika tuendelee kuhamasishana na tuendelee kukumbushana. Ikifika hiyo tarehe tunatoka kwa ajili ya ukombozi. Kila mtu atoke kwa maumivu anayopitia. Tuna maumivu tofauti tofauti, tuna maumivu personal na tuna maumivu ambayo ni ya jamii nzima, ya organization. Na maumivu ya organization ndio maumivu makubwa tunapitia Watanganyika sasa hivi. Watanganyika sasa hivi hatuko salama na hatuko safe. Tunafanyiwa udhalilishaji na uuaji ambao hujawahi kutokea. Nakumbuka zamani mwaka 2000, mwaka 90 huko palikuwa kuna ujambazi. Mimi sikujasikiaga jambazi kamfila mtu jamani. Lakini nimechokuta CCM wamefanya matendo maovu na maovu na maovu ya kupitilia. Na walivyokuwa mashetani, ukiona mtu wanasema mwizi, ukiona naiba nje, ujue ameiba ndani hadi amechoka. Yaani ndani ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu. CCM ukiona inaanza kuwafila wapinzani na watu wengine ambao wanawapinga, ujue huko ndani ndio michezo yao. Kwa hiyo washazoeana huko, wameshamaliziana, washachezeana kinyeo hadi basi sasa wameanza kuja na huku nje kwa watu ambao hawana hatia na ni wapambania haki. Haya mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu Watanganyika, inabidi tusimame, tunyanyuke, tushikane mikono, tupambane kwa ajili ya kupinga hivi vitu vinavyoendelea. Tunavyoendelea kukaa kimya na kufanya tujue kinachotokea, hicho tutaumia na tutateseka sisi na vizazi vyetu. Wazee kwa nafasi yao, kwa pati yao walifanya, japokuwa walikuwa waoga, lakini tunashukuru wametuandaa kisaikolojia, wametuandaa kabisa, tumepambana na sisi tumejiunderstand na sisi ni wakati wetu. Na ninakumbuka wazee walikipindi bado tuko wadogo walikuwa wanasema nyinyi ndio taifa la kesho, na sijui walikuwa wajui kesho itafika. Jamani, kesho ndio hii imefika sasa, ni muda wetu wa kupeleka moto mpaka watu watuelewe. Tarehe 7 mwezi wa 7, afe beki afe kipa, tunatoka kwa namna yoyote, tunatoka kwa namna yoyote. Hatuna other choice, choice yetu ni taifa letu, hatuna taifa lingine. Hao ambao ni vibaraka wanachukua 5,000 10,000, wanachezewa vinyeo, ambao wenyewe sehemu zao za asili wanazitumia kama sehemu ya ajira. Very close your mic. Okay. Ambao sehemu zao za asili wanazitumia kama ajira, kama sehemu za kupatia madaraka. Sisi wengine matumizi yetu ya akili ya approve hizo hayo mawazo yao. Kwa hiyo Watanganyika kama Mtanganyika, Yoyote ambaye anajua kila kitu kinachoendelea kwenye nchi. Tunasaidiwa sisi, tuna teknolojia, tuna mitandao ya kijamii inatusaidia kupata taarifa, tunaona propaganda zao, tunaona uchafu wao, wanatuletea ujinga ili tuache kufocus. Jamani, una focus yani, unapataje hata nguvu ya kwenda kuangalia kombe la dunia na wakati nchi yako inateketea? Unapataje nguvu ya kumsikiliza mtahila pumbavu na wakati wewe kila siku unapandishiwa kodi, unapandishiwa kila kitu, watu wanauawa, wanakata kichwa? Yani mimi nachoamini kifo ambacho ni kibaya ni vifo ambavyo labda mtu afe na ndege, ndege ianguke, labda mtu afie majini, eh? Lakini eti mtu kwenye ardhi underground, mtu anakata kichwa, kichwa kinazikwa pako kwake, mwili unazikwa pako kwake. Huo ni ushetani. Sasa sisi kwa nini tukubali? Hebu jamani, tuwe na uzalendo kwa mambo yote yanaendelea katika taifa hili. Tuwe na uzalendo wa kupambana na hawa watu wabadhirifu, wauaji, watekaji, wauaji, wafiraji. Tuwe na uzalendo, yani ile ni uzalendo. Tuache ubinafsi, tuache yani zile chukichuki zetu za nini tuziache. Mimi sasa hivi hata nguvu ya kufuatilia mpira naitoa wapi? Because kila kitu kimekuwa yani, kwanza unapataje hata nguvu ya kusherekea? Unajua sherehe, ndio maana sisi wa Afrika sherehe zetu zamani zilikuwa wazee wetu kipindi wajaja hawa wakoloni, sherehe zetu zilikuwa ni tumevuna mavuno, kimetokea kitu fulani kikubwa, ndio watu wanasherekea. Wewe unapataje nguvu ya kwenda kusherekea hata hiyo World Cup wakati nchi yako inaangamia, wakati unaishi kwenye nchi ambayo haina peace, wakati unaishi kwenye nchi ambayo viongozi ni wabadhirifu, ni wauaji, ni watekaji? Unapataje hiyo nguvu? Unaenda kufocus na matahira na matakataka ambao unaweka trending mitandaoni, unapoteza nguvu zako hizo, na wakati una nguvu za kupambania taifa lako. Change this start for you and me. Mabadiliko yanaanza na mimi na wewe. Tujaribu kubadilika. Tusimwachie mtu fulani, tusimwachie Tundu Lissu, tusimwachie Heche. Wale ndio wanapambana, wana show kwamba hata kama ni chama pinzani, lakini wana show. Tusiwe na akili za kubebewa kwamba nyie mnaonekana ni Chadema, nyie mimi huwezi kuonekana. Mimi namsupport mtu yote ambaye ni mwema na ambaye ana nia njema na taifa hili. Yaani mimi hata uwe nani, ukichange na mimi na change for you. Yaani mimi sinaga eti ile issue kwamba mbona ulikuwa unamkubali fulani akiwa muovu ni muovu. Mimi najifunza kwa shetani. Shetani alikuwa ni malaika. Shetani alivyomkataa Mungu na alivyokataa alivyompinga Mungu, Mungu alimfanyaje? Si aliteki, alichukua hatua na akamwadhibu. Ndio sisi Watanganyika tuwe hivyo. Hata kama mtu yote atakuwa upande wetu, lakini akibadilika tu tunabadilika na sisi. Hatuna muda wa kutetea uovu na hatuna muda wa kubembeleza uovu na wala hatuna nini wanasema nidhamu za uoga. Mimi nidhamu ya uoga jamani sina. Nidhamu ya uoga sina. Kila Mtanganyika tuacheni nidhamu ya